Naombeni msikilize, msinichanganye kabisa. Maana naona mnanipigia kelele. Hii ni sumu.
Unashindwa kumsaidia mdogo wako, unamsaidia mtu baki. Uko tayari mdogo wako hapa. Kwa nini lakini naomba msaidie mdogo wako.
Hivi sikia bi mkubwa nikwambie. Sikia bi mkubwa nikwambie. Pambana na msalaba wako.
Kweli una akili kweli? Mdogo wako unashinda kumsaidia. Maneno gani wanaongea? Ya Rabbi Mungu nisaidie. Amali mwanangu kipenzi changu ya Rabbi. Allah nisaidie mwanangu. Jamani. Amali nisaidie mtoto wangu Baba nisamehe. Mungu. Mwanangu. Amali mwanangu.
Nakuja.
Teddy, mbona umelala tangu asubuhi? Nimeacha nimetoa vyombo hapo na vyenyewe nimeviona vichafu, hujaosha.
Najisikia vibaya.
Unaumwa?
Najisikia vibaya tu.
Dada, jana si ulikuwa unatapika wewe? Au
Au nini? Afu ujue wewe kimbaumbau wewe. Unanitafuta. Nitakuja nikubutue, nitakuburuza we lavu wewe. We ngoja ujifanye una sifa ya pilipili kiswasu.
Ina maana mdogo wako akikuona hauko sawa asikuulize. Akikuuliza inakuwa ni kosa. Haya sasa, niambie mimi mama yako. Una tatizo gani?
Kaa mama na wewe unafuatilia vitu visivyokuwa na maana. Yaani mama ukisikia swala la kuhusu lavu unakuja juu. Wengine hamna, hatuna maana.
Asu, hayo maumbile yako yananipendeza, niwe nayo hadi milele. Asu, chaguo la moyo wangu, mimi nakupenda, tuwe sote hadi kiyama. Nihurumie Asu wangu, japo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie Asu wangu, japo nimekukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Ah, Asu uko hapo jamani?
Ah. Kwanza nikohoe kwanza maana leo imekuwa mpya hii.
Alafu mume wangu kuna kitu nilikisahau.
Eh. Aya, zungumza hapo sasa.
Unajua hii una taarifa?
Ah.
Unaamini kwamba Teddy ana mimba?
Eh?
Unashangaa?
Changanya hapo.
Nikuchanganye kwa lipi?
Unasema
Teddy ana mimba.
huyu Teddy wa ndani.
Sasa tuna Teddy wangapi humu ndani?
Wewe umejuaje hizi taarifa hizi?
Nilimkuta kuna siku nimetoka zangu sokoni, nimeingia chap, nikamkuta anatapika pale nje.
Ndio maana, yani kumbe huyu binti ndo matendo yako mabovu kiasi hicho.
Na hata hivyo, yani nilivyomuona sio kwamba anaumwa, maana mtu anayeumwa anajulikana. Nikahisi tu kwamba hii ni dalili ya mimba, japokuwa sina uhakika.
Mimi nilikuwa na mkanya, nilikuwa na I say.
Ulikuwa unamkanya, sasa akakwambiaje?
Yani yule binti mimi nimepambana kumrudisha kwenye mazingira mazuri, kumlea katika maadili mazuri. Lakini yani mtu anajikuta kwamba wewe unamtoa kwenye ubaya, unamleta kwenye hali ya kawaida ya maisha, mazingira ya kawaida. Inaonekana mimi namtaka.
Sikiliza mume wangu nikwambie, kama amemshindwa mama yake, wewe utamweza?
Lakini utambue kwamba ile ni familia yangu pia.
Sasa nikwambie, ya Ngoso mwachie Ngoso.
Eh?
Mimi hebu toka niendelee na njaa, ngoja nikaangalikie chakula, utajua mwenyewe. Utajua wenyewe kwa familia yako.
Huyu binti huyu. Ndio maana alikuwa ananikatalia. Sasa subiri.
Love, dada yako Teddy tunakoelekea anaenda kunitia aibu kabisa. Kutokana na hii hali aliyonayo, nahisi ni mjamzito.
Kama atakuwa ni mjamzito, mi nahisi huu ujauzito ni wa hapa hapa nyumbani.
Unamaanisha nini?
Mara kadhaa huwa naona Ali na Teddy wakiwa pamoja, tena wakati mwingine kwenye mazingira tata.
We mtoto, unataka kuniletea mabaraa humu ndani? Je, unachokizungumza una uhakika nacho? Sasa hili swala naomba liishie hapa hapa, nisije nikalisikia hata kwa mtu yeyote yule. Teddy, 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 naomba uniambie, hizi dalili zote hizi ni ujauzito wewe? Hebu niambie,
Mama, hamna, najisikia vibaya tu.
unajisikia vibaya ndio mpaka utapike?
Naweza kuwa malaria mama.
Ujue wewe nimekufuatilia muda mrefu sana. Unaweza kuniambia huu ujauzito wa nani?
Mama, hamna. Nahisi tu ni malaria. Najisikia vibaya.
Ni malaria?
Malaria tu mama. Unajua hizi ni dalili za malaria kabisa.
Kwa unavyosema kwamba ni malaria, umepima ukapata uhakika? Ujue mimi ni mama yako, naomba usinifiche chochote kile, kwa sababu unapopata tatizo wa kuwajibika ni mimi mama yako.
Sawa Teddy.
Boss.
Naomba uniambie ukweli.
Au kara kiporo.
Tulia huko. Sawa Teddy mwanangu.
Ni kweli mama, ila naomba unisamehe kwa hiki nitakachokiongea. Waweza kuwa kwa namna moja ama nyingine nikakukwaza. Ni kweli mimi ni mjamzito mama, ila nisamehe tu.
Nimeuliza hivi, ujauzito ni wa nani?
Ni wa Ali mama.
Chudere, chudere, chudere.